Bismillahi rahmani rahim. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thanaan alayk anta kama athnaita ala nafsik. Falakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha radit wa lakal hamdu ba'da ridha. Amma ba'd. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametukutanisha tena leo katika mwendelezo wa vipindi vyetu hivi vya ujumbe mfupi wa mwezi wa Ramadhani. Lengo la ujumbe kama huu ni kuikumbusha nafsi yake mzungumzaji, lakini vile vile kuwakumbusha ndugu zake Waislamu ambao tunaamini kwamba wana matumaini makubwa na kuutumikia vizuri mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwani tumeumbwa katika ulimwengu kwa lengo la kutengeneza akhira zetu, la kumtambua Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, la kumtumikia Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Na tunaamini kwamba kila Muislamu anatamani aingie katika jopo hilo la kwa yeye ni mja wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao amewasifu inna ibadi laysa laka alaihim sultan, hakika ya waja wangu wewe shetani huna njia ya kuweza kufanya nini, kuwatumia vibaya na ukawatoa katika njia ambazo mimi nimewaamrisha wasimame, mimi ninazoziridhia. Kwa hiyo ndani ya muda wetu mfupi huu tutazungumza kwa uchache namna gani kwamba tunatakiwa tuutumie wakati ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunajua kwamba Ramadhan ni shahru ghanima, ni mwezi wa mapato, ni mwezi wa kuvuna yale mambo ambayo tuliyakosa katika miezi mingine iliyokuwa sio miezi ya Ramadhani. Tunajua kwamba katika mwezi mtukufu wa Ramadhan aljaza tatadhaaf, yani malipo yanakuwa ni maradufu. Kila ukifanya mema, maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupatia malipo makubwa zaidi. Kwa hiyo mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ni mwezi ambao kila mja anatakiwa ajitahidi sana sana kuutumia muda wake katika kufanya yale ambayo yatamkurubisha kwa Mola wake, mambo ambayo yatamridhisha Mola wake, mambo ambayo yatampelekea yeye kuweza kupata daraja kubwa za pepo. Lakini katika mambo hayo ni kathratu tilawati alquran, mtu kukithirisha kusoma Quran, kuleta adhkari kwa wingi, kuleta tauba, kutoa sadaqat na kufanya khairi nyingi nyingine ambazo hizi ni ayaman maadudat. Watakiwa utumie muda wako vizuri juu ya katika masiku haya machache ambayo yanapita tu kama mvua, yanapita tu kama upepo. Ukiwa utaghafilika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi Ramadhani itamalizika na utakuwa kama vile ambavyo ilivyoingia Ramadhan. Na lengo la Ramadhan ni kumtakasa mja, kumtengeneza mja kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Lengo la funga ni kutengeneza imani zetu, lengo la funga ni kuchunga akhlaqi zetu, lakini lengo la funga ni kukuza uchamungu wetu na mafungamano yetu na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tutumie vizuri wakati wetu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu kila lahdhat ambayo itakupita ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani utakuja kujuta siku ya Kiyama. Wa bi'sa nadamata an-nadamata yawm al-qiyama, hakuna majuto yaliokuwa mabaya zaidi kama majuto ambayo atakuja kuyajutia mtu siku ya Kiyama, siku ambayo atakaona ndugu zake wamefika daraja kubwa za pepo kwa sababu ya kujipinda kwao katika dunia, kwa sababu ya kufanya kheri katika dunia, kwa sababu ya kushindana kwao katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inamridhia. Kwa ndugu zangu katika iman, tunakumbushana tutumie vizuri wakati wetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kufanya ibada tofauti. Tusikose swala za tarawih. Isiwe kwamba tarawehe watu wanajazana misikitini katika siku zile za mwanzo tu ikiingia Ramadhani, lakini kisha kufika Ramadhani ya 10 tayari unaona masajid kullaha mahjura, yani misikiti yote watu wameihama. Kwa hiyo tutumie wakati wetu vizuri. Zile ibada ambazo tulikuwa hatuzifanyi katika miezi ya kawaida, basi tukithirishe kuzifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu malipo yake yanakuwa makubwa sana, na kila mmoja anatamani kwamba siku ya Kiyama akifufuliwa aone shehena ya mambo mazuri katika mizani mema yake siku ya Kiyama. Kwa hiyo tunakumbushana haya mambo ya kheri, na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia kwamba yataanza kuathiri kwa mzungumzaji, lakini na vile vile wale ambao watakaopata bahati kusikiliza. Wa ila huna aqul assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.